Kukumbuka ukuu wake aliyokutendea tangia mwezi jana hadi amekuwezesha umefika tarehe 1 mwezi mwingine mwaka huu. Ni neema yake Mungu. Pigie Mungu wa mwanzilishi shangwe. Oh, nipe kukumbuka ukuu wako Bwana, nikusifu, nikutukuze.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo neno utiifu ni kitu bora sana.
Therefore, obedience is a very important thing.
Unaweza kuwa humu umeziba masikio yako,
You can be here. You have stopped your ears.
hata kutangazwa lipi wewe una neno sina kitu.
And whatever is announced, you say you do not have anything.
Kwani mwenye kitu ni nani?
Who has a thing?
Mwenye kitu ni nani?
Who has a thing?
Usione mtu anafanya jambo ukafikiria ni kwa sababu ana vingi, anajizoeza kutii.
Don't see someone doing something and think they have so many things. They are getting used to being obedient.
Haleluya.
Hallelujah.
Jizoeza kutii.
They are getting used to be obedient.
Una imani kweli ya kupata baraka, una imani kweli ya kufanikiwa, lakini imani bila matendo imekufa.
They have faith of getting the blessings. You have the faith of prosperity. But faith without action is dead.
Imani bila matendo imekufa.
Faith without action is dead.
Unatenda nini?
What are you doing?
Haleluya.
Hallelujah.
Tenda nini?
What are you doing?
Na njia iliwekwa na Mungu.
And the way was put by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia iliwekwa na Mungu ya kufikia baraka zake, ya kufikia amani yake.
The way was put by God to get your blessings, to get your peace.
Kufikia amani yake ni kujifunza kusamehe watu,
To get to peace is to learn how to forgive
kujifunza kuachilia.
and learn how to let go.
Hata yule ambaye amekosea namna gani,
Even though one has really disappointed you, just forgive them.
lakini unasamehe moyoni. Haleluya.
Hallelujah.
Kama Paulo alivyosema katika Waebrania, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
As Paul said in Hebrews, seek diligently to have peace with all people and all the salvation.
na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
There is no one who will see the Lord without having it.
Yule amekutukana, hiyo si dhambi yako.
Whoever has abused you, that's not your sin.
Yule amekufedhesha, hiyo si dhambi yako.
One who despised you, that is not your sin.
Maana kiingiacho mtu hakimtii mtu najisi.
Because whatever comes to you is not a sin.
Mungu anaangalia kumetoka nini moyoni mwako.
God looks at what comes out of you.
Ndio mimi huwaambia ndugu na wadada, amekutukana ndugu, dada, mpumbavu, mjinga, huna maana kabisa, huna maana.
That's why I tell my brothers and sisters, he has abused you all kind of abuses.
Mungu hamwangalii yule anayetukana na kuangalia wewe unayetukana.
God looks at the one who is being abused.
Kutainuka nini moyoni mwako?
What will come into you?
Hiyo ndio dhambi yako.
That's your sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Si yale yaliyoingia yale.
It's not whatever came in.
Si yale yaliyoingia.
It's not whatever came in.
Si kule kutukana kwake yule.
It's not his abuse.
Ni kile kitokacho ndani mwako.
It's whatever comes out of you.
Ndio kila mmoja apime moyo wake.
That's why everyone should measure their heart.
Umebakisha nini ndani ya moyo wako?
What is left in your heart?
Mambo ambayo hayafai kuwa ndani ya Mkristo anayetumainia Mungu.
Whatever is not right for you to have in your heart for one who believes in God.
Watarajia uzima ukamilike ndani mwako.
You need life in you.
Watarajia amani ikamilike ndani mwako, katika nyumba yako.
You need peace in your life, in your house.
Lakini una mambo gani ndani ya nyumba ya mji wako? Niyo roho yako hiyo.
What do you have in your heart? Your land is your heart.
Ndio Samueli akamwambia Sauli, wewe Mungu wewe ulikuwa taifa dogo sana, lakini Mungu akawaradhi akuchague uwe mfalme na akakutuma, enda vitani, ua kila kitu, usibakishe Mwameleki hata mbuzi yake,
And that's why Samuel told Saul, you are a weak nation, but God chose you to be the king. And he's sending you. Go to the world and slaughter everything. And do not leave anything from the Amalekites, the cows,
hata ng'ombe yake, hata kila kitu cha thamani, usichukue nyara hata kitu kidogo.
and everything that is worthy.
Kuanzia huyo mfalme,
From the king,
acha kila kitu.
leave everything.
Lakini yeye akakosa kutii,
But he didn't obey.
na mamlaka ni yake.
And he had all kind of...
Ukisoma chuo anasema hao watu ndio waliona vitu na hao watu walikuwa chini yake.
When you read the Bible, it says, those are the people who had everything and they were below him.
Mbona hakuwaambia msifanye hivyo?
Why didn't he tell them not to do it?
Maana yeye naye alikuwa na tamaa hiyo. Naye anasema hao watu waliona vitu vya thamani na ng'ombe nono na kondoo wakavichukua, ili wewe Samueli unavyopenda Mungu sana, tumtolee huyo Mungu wako sadaka.
Because he also liked it. He said those people, they saw all the worthy things and the fat cows and goats and took them, so that you, Saul, the way you love God, we can give your God the sacrifice.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio, hata kama napenda Mungu sana
Even though you love God
na nahimiza watu watolee Mungu sadaka za kuteketezwa mimi,
and you're asking people to sacrifice,
lakini si kwa njia hiyo.
but that's not the right way.
Uliamriwa chochote cha thamani usichukue,
You are commanded, whatever worthy thing, do not take it.
na Mungu atakubariki vivyo hivyo.
And God will still bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kwa sababu hiyo mfalme umeondolewa kwako.
And because of that, The king. The kingship was taken away from him.
Ufalme umeondolewa kwako.
The kingship was taken away from him. The kingship was taken away from him.
Ufalme umeondolewa kwako. Tumeiti tutawale.
We are created to reign.
Tumeiti sisi ni wafalme mbele za Mungu.
We are kings before God.
Alituita tutawale uzima wako.
He called us to reign and get to reigning.
Tuingie katika utawala wa kuwa wazima. Tuingie katika utawala wa kuwa na mema.
We go into the reign and go into the reigning of the so many things.
Tuingie katika utawala wa kuwa na amani. Lakini Mungu angalia, mbona una vitu ndani ambavyo havistahili?
But God looks at, why do you have things in you that are not important?
Mbona kuna milio ndani ya moyo wako ambao haistahili?
Why do you have so many things in your heart that are not worthy?
Vitu uchungu, chuki, uadui.
Pain, enmity.
Amen. Vitu ambavyo Mungu alivyokuokoa na akakuita kutoka duniani huko, ni vitu uvitoe moyoni mwako.
Amen. All things that God, who saved you and called you from the world, there are things you should take them out of your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Visiwe hapa katika utawala wako tena,
They should not be in your reign
maana vitazuia Mungu kufanya kazi.
because they will stop God from working.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitazuia Mungu kuleta baraka hapa ndani.
The work of God to bring the blessing.
Uchungu ukiwa hapa, huo ni mwilio wa vitu havifai kuwa hapa.
Once pain is in you, there are so many things that are not important that will be there.
Haleluya. Na awezaye kututakasa ni Bwana Mungu.
Hallelujah. The one who can be able to cleanse you is the Lord.